Ya kwamba the assurance of victory from Jesus Christ, the assurance of victory kwa maisha yako ya Ukristo. Tunajifundisha leo ya kwamba we are assured of the victory. Tumehakikishiwa ushindi, maana Bwana Yesu Kristo alisema ya kwamba mjipe moyo. Tuliposoma John chapter 6 verse 33, Biblia ikasema ya kwamba nawaambieni mambo haya ili kwamba nyinyi mjipe moyo, maana mimi nimeshinda hata mauti. Praise the name of the Lord. Na nataka tuone mambo machache, maana tumesomewa the book of 2 Corinthians chapter 10, tukasomewa Ephesians. 2 Corinthians chapter 10 nazungumza ya kwamba hata ingawa tunatembea katika ulimwengu huu, we don't belong here. Sisi si wa ulimwengu huu, na vita vyetu sio ya mwili na nyama, bali ni ya roho. Praise the name of the Lord. So wapendwa, nataka tuone leo, kwa sababu mara nyingi unasikia Mkristo anasema ya kwamba nimepitia challenges, nimepitia mambo fulani, kuna mambo yananikumba, ninajaribu kusonga mbele, kuna vizuizi, ninajaribu kusimama, kuna mambo mengi inakuja my way. Siku ya leo nataka nikuhakikishie ya kwamba ulipokiri Yesu Kristo ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, iwapo ulipiga magoti na ukaombeshwa ukaambiwa useme, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana mimi nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na ukakiri hayo maneno mbele za Bwana, hiyo siku uhakikishiwe kuanzia sasa hivi ya kwamba ulitangaza vita ambaye haitaisha mpaka siku Yesu atarudi. Praise the name of the Lord. Ulitangaza vita ambaye haitaisha mpaka siku Yesu atarudi. Lakini nikuhakikishie tena ya kwamba una ushindi, maana uliyemuita, unaona ulimuita Yesu ili yeye aweze kukusaidia. Na akasema ya kwamba from the book of John ya kwamba mjipe moyo na mtakapomuuliza msaidizi atawapatia. Praise the name of the Lord. So utembee tena kwa ujasiri ukijua ya kwamba hauko peke yako, uko na mtu msaidizi mwenye anakusaidia katika hiyo safari. Praise the name of the Lord. So wapendwa, unapokutana na changamoto, unapoona maisha kuna mambo unapanga haijaenda vile ulitarajia, ni kwa sababu uko kwa vita every day. Ukiamuka wewe ni mwanajeshi, ukilala wewe ni mwanajeshi. Unalala kama unafaa ulale kama silaha zote iko kwa mwili, uamuke kama silaha zote iko kwa mwili. Sasa nikwambia kwamba kuna mambo ambayo utapigana nazo kwa sababu wewe ulikiri Yesu awe mwokozi wa maisha yako. The Bible says in the book of 1 Peter chapter 5 verse 8. Naomba tusomewe kwa Kiswahili ili tuweze tukaone vizuri. 1 Peter, tutaenda polepole kidogo kwa sababu na ni ombi langu kwamba tuelewe yale Mungu ananena. Sober, be vigilant, because you are an adversary, the devil walks about like a roaming lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same suffering are experienced by your brothers, by your brotherhood in the world. Praise the name of the Lord. Na ikaendelea kusema, but may the God of all grace, who called us to his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settled you. To him be the glory and the dominion forever and ever. Amen.
Praise the name of the Lord. Ya kwamba be sober. Nataka tusikie kwa Kiswahili haya maneno mazito ya kwamba be sober brethren. Nimekuambia kwamba every time wakati ulitaja Yesu kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, Sheitani upande ule mwingine akaanza kuweka okay ile bunduki yake. Na Biblia ikatuambia kwa Psalms 91 ya kwamba hata wakati arrows inakuja, Mungu anatufunika kutoka hayo arrows. Praise the name of the Lord.
Amen.
I have confidence with our God. Maana hata tunapoambiwa hapa be sober, be vigilant. Yani angalia sana. Wacha tuone kwa Kiswahili kile inasema, maana ni vyema tuweze kupata kwa lugha ambayo tutaelewa vizuri.
Nasema ya kwamba naanzia verse 8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. 9. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. 11. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ya kwamba hata wale wa ndugu zenu walioko duniani, kuonyesha ya kwamba this was a prophecy na leo inatimia kwa maisha yako na yangu. Mara nyingi wapendwa, tunapitia mambo mengi mazito, lakini tunahakikishiwa ya kwamba hii Biblia, neno la Mungu inasema ya kwamba hata ndugu zenu walio duniani wanapitia haya. Tunakumbuka wote mateso ambayo wapendwa na ndugu zetu kina Stefano walipitia, ndugu zetu kina Paulo, kina Petro walipitia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini walisimama mpaka mwisho. Mwisho Paulo akaandika na akasema, nimepigana vita ya imani na nimemaliza kazi. Praise the name of the Lord. Kuonyesha mwisho yake ilikuwa mzuri. Na Biblia imetuelekeza ya kwamba tuwe na kiasi. Praise the name of the Lord. Mara nyingi wapendwa, sheitani anatupata maana tunamfungulia njia kupitia vitu na tamaa ya ulimwengu huu. Lakini Biblia inatuambia nini? Ya kwamba tusipende dunia na yale mambo yaliyomo. Maana tukipenda huu ulimwengu na ile mambo yenye iko dunia hii, hatutaweza kumuona Mungu. Praise the name of the Lord. Tunahakikishiwa wapendwa ya kwamba sisi kuna ushindi ambaye Kristo ametupatia. Tutaona tutakapofika mwisho. Maana ukisoma kuendelea akasema ya kwamba ili nyinyi muweze mkatengenezwe, mkakamilike. Praise the name of the Lord. Na Bwana aweza akawatie nguvu. Hallelujah. Despite of the fact that we are facing all these sufferings, saa zingine unapitia mambo mengi, mambo mazito, mpaka unajiuliza Mungu alikuwa wapi? Lakini uhakikishiwe ya kwamba hakuna jambo ambaye itakudhuru. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anatueleza ama Biblia inatueleza ya kwamba tuweze tukavae silaha zote za vita. So tunaona hapa ya kwamba tuna adui watatu kwa maisha yetu kama Mkristo. Number one, adui wa kwanza ni ulimwengu. Ulimwengu inatuchukia. Maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba mjipe moyo, maana ulimwengu haitawapenda. Haikunipenda mimi na haitawapenda pia ninyi, kwa sababu you don't belong to the world. Praise the name of the Lord. Sasa swali pia itakuja hapo ya kwamba tutaepuka haje huyu adui. Tuna adui mwingine wa pili ambaye ni mwili. Mwili, the flesh. Bible says in the book of John chapter 3 verse 5 ya kwamba Each and everything born of flesh is flesh, and which is born of the Spirit is spirit. Praise the name of the Lord. Adui wa tatu ni Ibilisi, ambaye First Peter imetuambia ya kwamba anazunguka kututafuta. Wapendwa, tutaepuka aje ama tutaweza kujiokoa aje kutokana na hawa maadui watatu ambaye Biblia imetuonyesha? Jambo la kwanza ambaye tutaweza kuepukana na adui hawa, moja ni mwili huu, ni tuweze kumkubali Yesu Kristo completely awe mwokozi wa maisha yetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna uwezekano mpendwa, umekuwa kanisani. Kuna uwezekano unajulikana mtu wa Mungu na watu wengine. Kuna uwezekano vile unaongoza, vile unakaa, watu wanaona wewe ni mtu wa Mungu. Lakini kuna uwezekano pia wewe mwenyewe haujamuofu, haujamkubali Yesu Kristo kwa maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tutaweza kuepuka huyu adui wa kwanza ambaye ni mwili kwa kumkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yetu, ili yeye aweze akachukua ushukani na tusiishi tena jinsi Biblia inatuambia kwa Warumi 8 mstari wa 6 mpaka 10. Inatuambia kwamba tukiendelea kuishi kwa mwili tutaangamia. Lakini ikasema ya kwamba tutakapoishi kwa roho tutaishi na tutapata uzima wa milele. Praise the name of the Lord.
Amen.
So number one, lazima sisi wenyewe tujiangalie sana ya kwamba hakuna jambo lolote ya mwili, hakuna tamaa itakayo kushinda tena. Maana First Peter amesema ya kwamba muwe na kiasi, na huu mwili haitawahi kuwa na kiasi. Maana ikipata hii inataka ingine, ikikula hii bado inataka baadaye. Hata saa hii nani atayasema mimi nilikula asubuhi, sasa mimi sitakula tena? Kila mtu saa hii anaona saa, anasema wakati ya lunch ndio hiyo inafika. Kwa sababu mwili inataka every day. Hakuna siku itasema imetosha. Mwili itatamani vitu ya ulimwengu huu. Tamaa itakuwa mingi tukiendelea kuishi katika mwili. Lakini neno ikatuambia kwamba muwe waangalifu. Angalia sana, uwe na kiasi ili usiweze kushindwa na mwili. Na utakaposhinda mwili, wewe utakuwa rafiki wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe utamkaribia Mungu. Maana Mungu anaangalia moyo, anaangalia roho yetu tuna tamaa gani? Ni nini tunatamani sana? Ni nini tunahitaji? Hiyo ndio Mungu anaangalia sana. Unapoangalia the book of Romans again chapter 12 verse 2 ndio inatueleza tena vile tutashinda adui wa pili ambaye ni ulimwengu huu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba brethren, I beseech you by the mercies of God that you be ye transformed. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tusifuate tena pattern ya ulimwengu huu. Tusifuate tena culture zetu. Tuseme culture yangu inakaa hivi, inataka ikuwe namna hii. Culture yangu inataka tuseme hivi. Biblia inatuonya wapendwa, tuweze tukakatane na zile mambo ambaye desturi za our culture, desturi ya mila zetu, na tujipatie Yesu kabisa completely, ili yeye aweze akatushindie. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na every time you compromise your faith, na useme ya kwamba culture yangu, ati unajua sisi babu yetu, ati unajua sisi kwa hii familia ilikuanga. Ukicompromise tu Mungu ama ucompromise imani yako ya kwamba unajua sisi tunafaa tukae namna hii, utakuwa umepoteza laini na unakufungulia shetani njia na mlango wa maisha yako. So wapendwa, Biblia imetuonya ya kwamba tuweze tukakamilike kwa kubadilishwa na kukuishwa na kukua jinsi Mungu mwenyewe anatamani. Praise the name of the Lord. Hautavaa silaha zote za vita kama bado wewe umeweka kitu kidogo. Kama imani yako bado iko, unasema imani kidogo, mimi bado kijana, kuna mambo hii ulimwengu haitakosekana, lazima tupitie. Unasema mimi ni mzazi, kuna mambo lazima nipitie. Unasema mimi ni mzee, kuna vitu wazee haiwezi wakakosa. Kama bado umeweka kitu kidogo, umekashikilia ako ka kitu yenye wewe unajua, hautaweza kuvaa silaha zote za vita na maisha yako itapatikana. Na ikipatikana hakuna mahali utaokolewa, maana haujakubali msaidizi akae na wewe. Praise the name of the Lord. Biblia inatuonya wapendwa, tuweze tukabadilike. Na akatufunza tena kwa John chapter 2 verse 5 ya kwamba tusipende ulimwengu huu, maana mambo yenye iko ulimwengu huu ni mengi. Watu wakasema sherehe, ukifanya sherehe kama Mkristo, wanakuja wanasema ai, hakuna kakitu, hakuna kakinywaji. Watu bado wanataka hata wewe mwenyewe, kwa sababu ati wewe bado uko kwa dunia, wewe ukae kama wao. Neno la Mungu inatuonya ya kwamba tusirudi pale. Praise the name of the Lord. Haijalishi hiyo culture inasema nini, wewe ukubali kusimama na Yesu, pigana vita ya imani. Ukubali upigane vita ya hiyo culture, ya hiyo clan yenu, uweze kuangusha madhabahu zote. Praise the name of the Lord. Maana tumehakikishiwa wapendwa, from the book of 2 Corinthians chapter 10 verse 4 ya kwamba sisi tumepewa authority tuweze kuangusha madhabahu na ngome zote ambaye imeinuliwa kinyume ya maisha yetu, ambaye imeinuliwa kinyume na neno la Mungu. Iwapo hiyo neno imesemwa, iwapo hiyo tabia haiambatani na kile neno inasema, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo Biblia haikuruhusu, uachane naye. Na napenda vile Paulo amemalizia ya kwamba hatutamaliza hii kazi hadi siku ambapo tutaweza kuleta zile disobedience to obedience. Praise the name of the Lord. Mpaka tuweze kusubject every mind, every imagination to the obedience and to the will of God. Lakini tena akasema ya kwamba haitawezekana hadi siku sisi wenyewe kwanza tumekuwa full in our obedience. Praise the name of the Lord. Mpaka sisi kwanza tukuwa wakamilifu kwa utiifu wetu kwa Mungu. Kwa sababu hautaenda pale kama wewe utiifu wako haijakuwa kamilifu mbele za Bwana. Watapata jambo ya kukupea, ya kukurudisha. Watapata jambo ya kuona kwa maisha yako na waseme na wewe bado umebakisha hii. Na hautapata njia ya kujitetea kwa sababu umevaa silaha na kuna mwili bado inaonekana. Praise the name of the Lord. So wapendwa, ni tamanio na ni neno la Mungu inatuonya ya kwamba tuweze tukakubali kuingia katika obedience ya Mungu wetu. Tuweze kuingia kabisa katika ile utiifu wa mbingu. Tusiwe watu wa kuamini kidogo kidogo tunaongeza mambo yetu. Tusiwe watu wa kusimama kidogo kidogo bado tuko na mambo mengine. Na Biblia ikasema vizuri ya kwamba anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Heri yule anayetegemea Mungu. Maana Mungu hatakuacha. Maana Mungu hatakusahau. Maana Mungu hatakupungukia. Lakini ukitegemea mwanadamu kidogo atasahau. Ukitegemea mwanadamu kidogo atakusahau, afanye yake. Mambo mengine itakuwa mzito, akusahau, aseme hiyo ni mengi, siwezane naye. Lakini Biblia imetuonya wapendwa, tuweze tukavae silaha zote za vita. Praise the name of the Lord. Ili tuweze kushinda muovu, tuweze kushinda mwili, tuweze kushinda ulimwengu huu.
Na tuweze kushinda yale mambo ambaye labda bado tunang'ang'ana nazo. Kuna mambo labda bado unang'ang'ana nazo kwa maisha yako, sijui ni gani, lakini utakapokubali kuingia katika ile utiifu wa Mungu, ukivaa silaha zote za vita, ndipo utakaokuwa na nguvu na ujasiri ya kusimama na kutetea ufalme wa Mungu na kusimama imara na kusema kwamba Yesu ndiye mtetezi wangu. Praise the name of the Lord. Hautaangalia tena mambo ya watu. Watu wanaweza ongea mengi ya kwamba mimi sijui wewe umefanyiwa nini, sijui kuna nini ilifanywa, lakini utakuwa umehakikishiwa ya kwamba wewe ni mwanajeshi na unaendelea na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mara nyingi wapendwa, tunapitia mambo mengine mpaka watu wengine wanasema ama kuna nini? Ama kuna nini? Kutakuwa na jambo iwapo wewe utafungulia shetani nafasi. Iwapo hautakubali kuenenda katika ukamilifu wa Mungu. Iwapo hautasimama imara kwa imani yako na kutetea Bwana na kuweka mambo ya mwili kando, ndipo utaweza kupata shida, utapata kushindwa. Lakini wapendwa, tumehakikishiwa from the book of Ephesians ya kwamba tuvaeni silaha zote za vita ili tuweze kusimama na kusema ukweli wote, maana ukweli ndio itatufungua. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba mtakapojua ukweli, ukweli itawaweka huru. Praise the name of the Lord. Na ikatueleza tuweze tukatembee katika ukweli huo, tuweze tukaishi kwa maisha yetu ya wokovu mpaka watu wengine watakapoona ya kwamba kweli hawa watu ni wa Mungu. Praise the name of the Lord. Maana Paulo anasema ya kwamba finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Not only in the Lord but in the power of his might. Praise the name of the Lord. Our God is an almighty God. He has all powers. He has all authorities. Paulo akatueleza ya kwamba tuweze kusimama imara katika ile nguvu na ile uwezo ambaye Mungu mwenyewe atatuwezesha. Lakini hatutasimama imara iwapo tutawacha sehemu zingine kwa maisha yetu. Iwapo mdomo yako bado itakuwa na neno yenye haimpendezi Bwana. Iwapo mienendo yako vile unajulikana kanisani haujulikani huko nje, hautaweza kushinda. Shetani atapata nafasi na hautakuwa imara kwa sababu utakuwa unatapatapa. Praise the name of the Lord. Biblia inatuagiza ya kwamba tuwe imara katika Kristo na nguvu zake. Tuweze tukavae silaha zote ambaye Bwana ametupatia ili tuweze kushinda mwovu. Praise the name of the Lord. So wapendwa, itakuwa ni jukumu la kila mmoja wetu uweze kukubali kukuja kwenye obedience ili uweze ukakamilike katika utiifu wako mbele za Bwana. Sijui wewe umefika wapi kwa utiifu. Bwana akikuita unaitika aje? Unapoona jambo unaiangalia kwa njia gani? Unaangalia kidunia ama kwa macho ya kawaida ama unaona kwa macho ya ndani? Maana neno inatuambia kwamba maana vita hivi tunavyopigana sio vita ya kawaida, sio ile tunaona, lakini tunapigana katika spiritual realm. Praise the name of the Lord. So my brethren, it is my prayer ya kwamba tuweze tukavae silaha hizi zote ili tuweze kuangusha ngome zote ambazo zimeinuliwa kinyume na maisha yetu. Lakini tumehakikishiwa ya kwamba tuna ushindi, maana Yesu Kristo ametupatia nafasi na akatuhakikishia ya kwamba mimi nimeshashinda, na akatupatia manual ya kwamba tunapitia na tunaangalia jinsi ya kutembea. Ukishindwa unaenda unarudi kwa neno la Mungu. Neno inasema nini?
Biblia imetufundisha leo ya kwamba tuweze tukavae silaha hizi zote. Na silaha zote za vita, Biblia inatufundisha tuweze tukavae silaha. Ukisoma verse 14, the Bible says that stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tuweze tukatembee kwa ukweli wote, upatikane kwa ukweli wote, kwa kila jambo unalosema, kwa kila jambo unalolitenda, upatikane kwa ukweli wote. Kile unasimama nao leo, usimame nao hata kesho, ili uweze ukafunge kiuno yako, kiuno ya imani yako iwe strong kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Ili uweze kusimama bila kutingika, bila kushawishiwa na mambo mengine, lakini unamjua Yesu na ukweli wake. Praise the name of the Lord. Uweze ukajifunike na miguu yako, uweze ukavae viatu ambaye itakupeleka ulete amani, injili ya amani kwa watu wengi. Praise the name of the Lord. Sijui mpendwa, mahali unayetembelea unaleta amani. Sijui unahubiri amani mahali unatembelea, maana Biblia imetueleza ya kwamba tuweze tukawe na tukaimarike hata kwa miguu yetu, tuweze tukajifunge. Sijui Kiswahili inasema nini kwa verse 14, ya kwamba tuweze tukaimarika hata kwa miguu yetu, tuwe tayari kwa sababu ya injili ya amani. Praise the name of the Lord. Kwa familia zetu tunapeleka injili ya amani, kama wamama, kama wazee, kama vijana, ama sisi ndio tunaletanga trouble. It is until, my brethren, tukubali, tukae kwa ile tukamilike in our obedience, ili tuweze kuangusha zile ngome zingine. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tuweze tukaenende above all, taking the shield of faith. Ukiwa na imani unajizuia na mambo mengine, maana wewe unajua imani yako inasema nini, imani yako inasimamia nini, imani yako inaelekea wapi. Hautakuwa mtu wa kuachilia imani. Praise the name of the Lord. Biblia imetueleza ya kwamba tuweze kushika imani iwe shield, iwe ngome, iwe ni ngao, iwe ngao ya wokovu wetu. Na tutakapolinda maisha yetu na imani yetu, hakika wapendwa, tutashinda. Hakika tutafaulu. Hakuna jambo lolote itakayo tuendea kinyume, maana sisi tutasimama. Na akasema ya kwamba tunapovaa pia the helmet of salvation, wokovu yako usiweke huko, tuweze kuvaa. Mtu anapovaa helmet inaonekana kwa umbali, inaonekana kwa umbali, maana ni kitu kubwa na inazuia pia mawazo, inazuia akili zetu tusiwaze mambo mengine, tuwaze wokovu wa Bwana, tuwaze vitu ya mbingu, tuwaze vile Bwana anatupenda. Hata despite of the challenges that we are facing through, tuweze kusimama na kutazama Mungu ili yeye aweze akatuimarishe na akatutetee katika safari hii, ili sisi tuweze tukawa washindi kila ujao na kila wakati. Praise the name of the Lord. Ya kwamba wapendwa, tuweze tukaimarike hata kwa vinywa vyetu, vile tunapozungumuza, tuzungumuze mambo ambayo inaelekea mbingu, mambo ambayo inaleta matumaini hata kwa watu wengine. Na tutakapovaa silaha hizi zote, hakika wapendwa, tutashinda. Na siku Yesu atarudi, atatukuta tukiwa tayari. Praise the name of the Lord. Kwa maana ukishashinda vita ya mwili, ukishashinda adui yako ambaye wa kwanza kabisa ni mwili wako mwenyewe. Ukitaka kufanya maombi, Inaanza kusema imechoka. Ukitaka kwenda injili inasema hujapata kitu ya kukula. Ukitaka kusaidia mtu anakuambia hujabakisha yako. Tutakaposhinda huu mwili, wapendwa, tutamuona Mungu. Tutakaposhinda ibilisi, ile tactics yenye analeta, utakapoelewa, maana una imani, tutakapoelewa hiyo tactics yake, hakika tutashinda na tutaweza kuenda mbele. Na hata mbele za Mungu hakika tumehakikishiwa ya kwamba sisi ushindi iko upande wetu. Praise the name of the Lord. So wapendwa, tutakaposhinda pia dunia, ulimwengu huu, tutakapotamani vitu ya mbingu, tunatembea kwa ulimwengu lakini tunaishi kiroho, tunaishi kwa utakatifu, tunaishi kwa uwaki wa Mungu. Every time we walk, tunaenda tukifanya mapenzi ya Bwana. Hakika sisi tutashinda na shetani hatapata nafasi, maana tumevaa silaha zote za vita. Akijaribu upande zote iko intact. Praise the name of the Lord. So tujifunge viuno vyetu, tuweke helmet ya salvation, tufunge kifua yetu ili tuweze tukashinde katika safari hii ya mbinguni. Basi mpendwa, utashindaje hii vita? Utaweza kuvaa aje silaha zote za vita? Iwapo unashindwa vile utapigana hii vita, labda mtu anastuka anasema sasa hii vita itaanza namna gani? Tumepewa neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa msomaji wa neno la Mungu, kwa mtu akisoma neno, usikae tu maisha ya kawaida, usikae jinsi ulimwengu inakaa, bali wewe ujifiche kwa hili neno ili uweze ukashinde vita. Utaweza aje pia kushinda kwa maombi? Maana kwa hii masomo yote ambayo tumesoma, mwisho ya kila somo inasema ya kwamba na muombe, ombeni kwa wakati wote. Be watchful. Usikae, kaa alert every time. Usisahau saa zingine kwamba wewe ni mwokovu. Usisahau wakati mwingine kwamba wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Usisahau wakati mwingine kwamba uko vitani. Every time uko kwa maombi. Na unapoomba na kuomba neno la Mungu, hakika ushindi utakuwa upande wetu. Praise the name of the Lord. Na unapotembea wapendwa, utembee pia na wale watu ambao wako kwa safari moja pamoja na wewe. Maana ukikeep company tena na watu wengine, ndio imani itaanza erosion itaanza kukuja. Wataanza kuerode ile imani yako. Maana mazungumzo ya wiki nzima, mazungumzo ya hiyo muda mrefu haitakuwa na ina please Mungu, itakuangusha. Basi uwe every time uhakikishe kwamba ushirika wako iwe ni ushirika na wapendwa, wale watu ambao mnanena imani moja pamoja, wale watu ambao mnatembea katika safari ya mbinguni, wale watu ambao mna mtazamo moja katika mbingu, mna mtazamo moja hata kwa mambo ya maisha ya kawaida. Praise the name of the Lord. Wale watu ambao mkitembea mnatembea na mnatiana moyo ili muweze mkakamilike kila wakati na kila siku, hata kwa mazungumzo yenu mkakamilike katika utiifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. So wapendwa, ni tamanio langu vile Paulo alivyotuandikia na akatufundisha vyema ya kwamba shetani anazunguka kutafuta mtu wa kummeza. Uhakikishiwe ya kwamba wewe ni mshindi katika Kristo. Wewe umeshashindiwa vita. Ni wewe tu ujiweke katika ukamilifu wa Mungu, ujiweke katika ile sheria ambazo Bwana anatamani ili uweze kushinda siku zote. Nikuhakikishie mpendwa ya kwamba wewe ni mshindi katika Kristo. Hakuna jambo lolote ambaye itakushinda. Maana neno inasema ya kwamba hatutapewa jaribio ambaye inashinda imani yetu. Basi Mungu anapokujaribu ama majaribu yanapokuja, inakuja ili imarishe imani yako katika Bwana.
Ili uweze kumuona Mungu zaidi, ya kwamba Mungu amenitetea, ya kwamba Mungu amenipigania. So ni tamanio la moyo wangu kwamba tuweze tukavae silaha hizi zote za vita. Tuanzie kabisa, tuangalie hata wokovu wetu. Tuangalie ni wapi tunaweza kuwa tumefungulia, ni wapi tunaweza kuwa tumepata, shetani amepata nafasi. Atakuja ajaribu, kwa sababu unapovaa silaha, unavaa silaha za vita ndio uingie vitani. Na kwenye vita hakutakuwa na raha, hakutakuwa na kusimama na kukula, itakuwa ni vita. Praise the name of the Lord. Lakini wapendwa, tuna ujasiri mwingi, maana tunajua ya kwamba Yesu Kristo alitupigania na ametusaidia hii silaha zote ili sisi tuweze tukashinde. Praise the name of the Lord. Na yeye ndiye akiwa komanda wetu, anaangalia na kutuambia elekea upande huu. So lazima tuwe alert, lazima macho yetu yote ifunguke, lazima masikio yetu iwe tayari kusikia, lazima mapua yetu ya imani iwe tayari kusense kile kitu iko karibu na sisi. Praise the name of the Lord. Ili uweze kushinda vita hii. So wacha Mungu atusaidie sana wapendwa. Tunapotamani sana kuingia mbingu, kuingia nchi ambayo tuliahidiwa, ni tamanio la moyo wangu tuweze kutembea na tukijua ya kwamba sisi ni washindi. Tuweze kutembea na tuhakikishe kila wakati ya kwamba tumevaa silaha zote za vita, ili shetani asipate mwanya kwa mwili wako, asipate mwanya kwa imani yako, asipate mwanya hata kwa familia yako. Wewe uwe tayari kila wakati ukiwa unaangalia, ili uweze ukaona ya kwamba umeshinda na umeweza kuwafugisha watu wako kwa ile kiwango kingine. So wacha Mungu atubariki sana na aweze akatuimarishe tunapo tu angalia nyuma na kuangalia tu imani yako kila mmoja wetu. Nimesema ya kwamba adui ya kwanza ni mwili, na mwili huu ndio adui ya kwanza kabisa, na ndio inaletanga shida zaidi. Uangalie tu maisha yako ni nini inaweza kuwa umebakisha, hiyo bado ni mwanya ambao umefungulia shetani. Angalia tu kwa maisha yako ya kawaida, angalia tu kwa maisha yako ya kawaida. Iwapo kuna jambo lolote umeshikilia culture yako, umesema sisi hii culture yetu inasema hivi na lazima tukae hivyo. Angalia tu iwapo haujakamilika katika utiifu wa Bwana, uweze ukaombe, ukaambie Bwana aweze akakukamilishe ili uweze ukashinde vita vyote. Praise the name of the Lord. Tunaposimama tu mbele za Bwana na kuangalia tu nyuma, uangalie tu imani yako. Angalia tu wewe ni mwanajeshi, ujiangalie vizuri. Kama hii silaha ambayo Biblia inatufundisha tuweze tukafae. Kama kuna mahali ambapo umelegea, kuna mahali ambapo umesimama, kuna mahali ambapo labda wewe hujaangalia mbele sana, haujakuwa makini, labda kwa imani haujakamilika katika ile utiifu wa Bwana, uweze tu ukaende mbele za Bwana, umwambie Bwana akusaidie sana. Ambia Bwana akuvalishe silaha ambayo imekosekana. Uweze ukafunge kiuno wa maisha imani yako kwa imani. Uweze ukafunge kiuno na ukweli wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ili uweze ukashinde vita vyote. Twende tu mbele za Bwana.